Ni siku nyingine tena, hustle nyingine tena, baraka zikiwa zinazidi kuongezeka, lakini na matumaini yangu kwamba unanitizama ukiwa buheri wa afya, ukiwa mzima, ukiwa una enjoy Hustle Bora, kipindi ambacho nakitizama sasa hivi. Kaka Issa ndio moja moja anakuletea Hustle Bora, siku zote sijabadilika, lakini Kaka Issa kipenda naniita Baharia Mpambanaji. Hustle Bora nimekwambia ndio kipindi ambacho nakitizama, lakini itakuwa fresh, itakuwa furaha tena kubwa tena sana nikushirikisha wewe ambayo unanitizama kupitia njia ya mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram @BossTV. Lakini pia kwa wale ambao kidogo wenzetu ambao wako nje ya nchi, wale ambao wako abroad pia wanaweza kutafuta kwa tovuti yetu www.bosstv.co.ke. YouTube pia tunapatikana, unaweza kuingia pale ukasubscribe na ukatani on notification, ili ninapokuletea hustle unaweza kuenjoy pahali popote ulipo. Lakini ukihisi kwamba labda una kitu kimekipita katika siku moja ama nyingine, unaweza kuingia pale YouTube na ukaangalia, lakini ukiangalia stahili kusubscribe na kuturn on notification. Mimi nimekwambia naitwa Kaka Issa, lakini ukiniita Baharia Mpambanaji itakuwa fresh tena zaidi. Lakini hustle yetu ya leo tumefanya katika mtaa wa Tononoka. Huu ni mmoja wa mtaa ambao pia mayuti wanajituma. Huu ni mmoja wa mtaa ambao mabaharia wengi naosema wanajitolea kuhakikisha kwamba wanatia mkate wao wa siku, wanahakikisha kwamba hawakai tu bure tu wakisubiri kuletewa. Wameamua kwamba vijana hata tujitume. Naona mshikaji pia anapita akionyesha kwamba anajituma. Hao ni moja wa wale watu ambao mimi nikiwaona roho yangu inakuwa inajawa na furaha. So wewe kama unatizama Hustle Bora, pia nataka nikuchallenge kwamba ujitume. Nikwambia niko Tononoka. Tononoka ni baadhi ya mtaa ambao pia watu wanafanya vizuri, lakini katika hustle yetu ama mazuri yetu ambayo ameongeza Tononoka ni kijana Mwakio, ambao Mwakio ni jamaa ambaye anahusika na furniture, anahusika kutengeneza makoti, design yote ambayo unaitaka anakutengenezea. Lakini kabla ya kufikia hapo kutengenezewa, alianzia wapi mpaka sasa anahisi kwamba hii ndio hustle yake bora. Changamoto vitu gani anavyopitia, lakini kuhakikisha kwamba vitu vyote anavyopitia anahakikisha kwamba anaweza kusimama imara, kuhakikisha kwamba haondoki ama changamoto hazifanyi kwamba akaacha hii hustle yake. So hizo ni baadhi ya vitu ambavyo tunakuvitia, lakini hata wewe pia na swali lolote unaweza ukaniuliza. Nakwambia nimekupatia social media zetu handle pale kutupata, lakini pia kuna nambari ambayo pia inapita chini ya runinga yako. Pia nambari, sema chochote, sema nami, bonga nami, baadaye Kaka Issa atakuwa anawasilisha moja kwa moja mpaka kwake ili aweze kujibu. So nikikutoa hapa tunaenda moja kwa moja mpaka kwa ofisi ya Mwakio, ambao hapo ndipo kunapatia mkate wake wa siku, ambapo hapo kuhakikisha kwamba anapotoka nyumbani anakuja kujificha pale kutengeneza hustle yake kwa bora. So hustle bora, jasho bora, na kuhakikisha kwamba unafanya kitu kilicho na ubora. So nikijitoa tutaungana na mimi moja kwa moja mpaka kwa Mwakio kwenye ofisi yake, kuhakikisha tunafanya kitu kilicho na ubora zaidi. Ya kwanza, shukrani za dhati kwa wale wote ambao bado wanatufuatilizia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, lakini pia wale ambao wanatumia nambari ambayo inatembea chini ya runinga yao na kuandikia chochote, nasema pia shukrani sana. Nataka niongee na wale ambao wako nje, wale ambao kidogo wako nje ya nchi kupitia www.bosstv.co.ke unaweza ukatufuata, lakini pia upande wa YouTube pia unaweza ukaingia hapo kwa subscribe na uka turn on notification. Wanakuambia tunapoachia lolote la kuachia unakuwa mtu wa kwanza kulitizama. Kawaida inaitwa Hustle Bora, mimi naitwa Kaka Issa, lakini leo tuko kwenye mazingira fulani ambayo ukiyaona hivi unajua shughuli gani ambayo inafanyika hapa. Kuna jamaa ambaye anahusika na kutengeneza furniture ambazo ni hizi baadhi ya hizi vitu ambazo unaziona hapa. Kwa kweli kazi inayofanyika hapa si ndogo, kazi inafanyika hapa ni shughuli pevu. Tunasema watu wangu wanapenda kusema shughuli pevu. So hii shughuli ambayo inafanyika hapa ni pevu, lakini kupitia upevu wake mimi naamini kwamba kitu ambacho kinamfanya anaendelea kupambana ni kuhakikisha kwamba kitu anakifanya kinakuwa bora zaidi, lakini kwenye ubora wake pia anaweza kufanikiwa kwa njia moja ama nyingine. So nataka ukae kwa kutulia uweze kutizama Hustle Bora, kwa sababu Kile kitu ambacho tunaenda kukiongelea kitakuwa kinakuhusu wewe moja kwa moja, kitakuwa kinakuhusu wewe ambaye una hustle kuhakikisha kwamba unajipatia mkate wako wa siku. Mgeni wangu tayari niko naye, so itakuwa ni nafasi nzuri pia nikienda upande wa pili nikisikia story yake ambayo ametuandalia. So moja kwa moja acha nigeuke upande wa pili ili tuweze kuongea mengi ambayo atakuwa anakuhusu wewe. Ya, kama nilivyokuambia tuko na Mwakio. Mwakio ni jamaa ambaye anahusika na utengenezaji wa furniture kama nilivyokuwa nimekuelezea hapo awali, na nafikiri umeziona baadhi ya kazi ambazo anazifanya. So tupatie hongera, tuulize chochote hiyo kupitia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram. Lakini inakuwaje bro?
Mambo fresh, chonjo kabisa.
Fit. Kwa ajili ya yule mtazamaji, nataka utuelezee wewe ni nani na unafanya shughuli gani?
Kwa majina anaitwa Mwakio na shughuli yangu ndio hii ya kutengeneza furnitures in general. Sana sana tunadeal na sofas, vitanda, ma dining table, nini hizi ma cabinets, TV cabinets, ma wardrobe, yani furnitures in general yani.
Wewe unahusika kuzitengeneza.
Kabisa ndo tunatengeneza, hiyo ndo shughuli yetu hapa sisi.
Shughuli pevu, tunasema shughuli pevu.
Shughuli pevu ndo hiyo sasa.
Kwa ajili ya kama mila kama desturi, nikisema hustle nasema bora. So nataka utizame ile nani kamera yako pale, hii hapo upande wa kushoto ndo kamera yako. Nataka nikisema hustle nasema bora. Hustle, hustle.
Bora. Bora.
Unajua hii ni moja ya hustle ambayo mimi naona kwamba inatumia sana akili nyingi na ujuzi mwingi sana. Kabla hatujafika ulianza lini na ilikuwaje mpaka ukawa hivi, nataka uniambie.
Kabisa kabisa.
Nimeona kitu kama unameza misumari ukitoa, hebu tuelezee inakuwaje kwaje mwanzo.
Hiyo bro, hiyo huwa inakuja baada ile umeanza kazi nini ile, kuna wakati unafikia ndo unajisikia kidogo ukimeza ile misumari yani hiyo ndo kazi unaweza fanya. Huwezi fanyia kazi bila kumeza msumari yani. Hiyo ni lazima hiyo. Lazima uweke msumari mdomoni ndo hiyo magnet, nyundo iko na magnet. Ukishika hivi ndo unapiga nayo hiyo.
Ishatokea siku moja ukameza ikafika kabisa mpaka ndani.
Ishatokea hiyo.
Kwa hivyo ushaimeza sana.
Hiyo kawaida nishameza, si mara moja hiyo.
So unapoiweka mdomoni wewe inasaidia nini?
Hii huwa kuweka mdomoni ni ile hakuna venye unaweza fanyia kazi bila kuweka mdomoni. Ni lazima.
Yaani unge uamue tu acha nichukue kwa mkono niweke kwa mkono nifanye.
Hiyo kazi itakuwa polepole sana. Utafanya kazi moja basi kwa mwezi mzima. Kuweka kwa mdomo ndo haraka haraka, maana ukigeuza msumari ukiweka hivi ukishika ndo wagonga tayari.
Kwa hivyo unataka kuniambia kwa mhusika ambaye jamaa mtu ambaye anatengeneza furniture lazima hiyo ni njia moja wapo wewe anaijua.
Hiyo ni lazima kuwa anajua hiyo, na kama ajui hiyo basi yeye sio fundi yeye.
Yaani mimi najua kutengeneza kila kitu lakini mimi natumia kuchukua kuweka kwa mikono nikigongelea.
Basi hapa tutatumia vitu vitatu: mkono, mdomo na hiyo nyundo. Ndio hiyo kazi ifanyike hapa.
Lakini wewe yako ni ya mdomo na nyundo.
Mdomo na nyundo.
Okay, hebu tuzungumze sasa, ulianza lini rasmi?
Kusema ukweli hii kazi nilianza zamani sana. Mwaka kama huko 2015 huko ndo nilianza. Na nilianza wakati huo ilikuwa bado hata niko shule.
Ulikuwa
Nilikuwa bado niko high school huko, lakini ilikuwa shule zikifungwa zile nachanganya na jamaa wangu wengine hapo, naenda nao tutachapa chapa kazi hata kama bado sijui ile na nagusagusa nafanya nini, lakini mwisho wa siku ndio ilitokea namaliza shule nikaona nimeingia interest ya hii kazi mazee.
kitu ya kwanza ulipokuwa bado uko shule na ulikuwa ukienda, ilikuwa ni kazi gani ambayo ulikuwa sana sana unapenda kuifanya ukifika pale?
Nikaona Hapo ilikuwa nikifika mimi kugonga gonga mbao nini misumari frame yani framework hiyo ndio nilikuwa nagonga gonga sana hiyo.
Ndio. Kwa hivyo kitu yako kwanza kuifanya ilikuwa ni frame.
Lakini sana sana unaanza na kukata mbao. Unaachiwa tu unakata mbao peke yake. Haugongi kwanza. Unaanza na kukata mbao kwanza, ukate ukate ukate, mwingine ndo agonge. Uonekane sawa uko sawa kwa msumeno kwanza.
Kwa hivyo mara ya kwanza, kazi ya kwanza mpaka umekamilika lazima uje kukata.
Kukata mbao
Hiyo ni kitu ya kwanza.
ya kwanza. Ya pili, nafaa ujue kupima.
Ukishajua
Mpaka kuwe na tape measure, ujue kutumia tape measure.
kupima hapo ni hesabu sasa.
Hapo ni hesabu. Kama shuleni ulikuwa shikishiki vile, ikifika hapa pia upata challenge kiasi.
Hivi hesabu zimekusaidia kwa hii kazi ambayo unafanya?
Hesabu lazima zimesaidia sana. Hapa kila kitu ni hesabu, material hesabu, measurement zote hesabu hapa.
Hesabu
Hata ukipiga hapo nini quotation pia bado ni hesabu hiyo. Ukipiga quotation vibaya ubaki ukiumia wewe, wajichoma mwenyewe.
kule shule hesabu tulipata ngapi?
Shuleni hapo hesabu sikuwa mbaya hivyo. Nilipiga B minor hesabu, B minor.
Hiyo ni shida. Director wangu mimi anajua kodi zangu mimi sijui kama alipata ngapi, maana yake upande wa hesabu anashika wakati wa kuhesabu pesa peke yake. Hapo ndo anashika, lakini kama kuandika sina hakika nayo, lakini najua pale pia kuna nafasi yake fulani amejaribu inamsaidia.
Kabisa kabisa.
Yeah, so kwa nini ukaamua kwamba mimi nataka kufanya hichi kitu? Na tukiangalia ni kwamba umetueleza kwamba hesabu ulifanya vizuri, kumaanisha shule ilikuwa vizuri
Shuleni nilikuwa fresh.
na ukamwacha nifanyie kazi, mbona?
Nikaamua nifanye hii shughuli ya nini ya makochi hii ya kutengeneza furnitures nini, sababu yani Kitu ilinifanya nika gain interest ni vile nilianza mapema. Kabla hata nimalize shule ilikuwa nishaanza ile, nilikuwa nasema tu yani kama kupass tu time yani. Badala ya kukaa idle nyumbani nikaona shule zikifungwa najichanganya na jamaa tuchape chape nini ile, nikipewa hata ile nimepewa tu napata credit nini ya kuchati chati, si wajua zama hizo. Lakini sasa hii sasa unakuta hapo nilikuwa kama 17 16 hapo.
Hapo ulikuwa na kama miaka mingapi hivi tuseme? So ulikuwa unajisikiaje ile ama katika wale marafiki zako? Unajua sasa muda kama huo sasa na hiyo age sasa, wao wakati mwingine unajichanganya na shughuli zingine, lakini ili kufanya kwamba uhakikishe kwamba ukishafunga shule ama ukiwa na muda ambao labda uko free time yako unahakikisha kwamba unafanya hiki
Nilikuwa na marafiki wengi wenye walikuwa wamenizidi umri, wenye walikuwa wao tayari kazi walikuwa wanafanya ni hii. So ikawa ile mimi tukimaliza tukifunga shule ile, mimi naona kitu tu juu wale ndo marafiki zangu, sasa siwezi shinda peke yangu, inabidi niende nishinde nao kwa workshop nini. Na kushinda pale kwa workshop lazima uguse guse, mara umegusa mbao, msumeno nini, ndo hapo nika gain interest ya hii kazi.
shule na kazi hizi wewe kwa zilikuwa zinakuchanganya hivi.
Asilikuwa nikifunga shule, alafu si eti naenda the whole day, naenda timing tu kama ni ya kuanzia maybe asubuhi mpaka kama saa 7 narudi zangu nyumbani. Nikirudi huko kama nilikuwa na mashughuli zangu za shule, sasa ndo nashughulikia sasa time hiyo.
Wazazi walichukua na kuchukuliaje ile kwamba ukifunga shule wewe sana sana muda wako mwingi kidogo unatumia katika hizi shughuli?
Kusema kweli, hata mostly walikuwa hawajui. Walikuwa hawajui nikitoka mimi naenda wapi nini. Mimi nikiwaambia nimetoka wanajua definitely wako kwa mabeshte zake, maybe wapi wanafanya shughuli zao tu hizi za kawaida, lakini mimi ilikuwa chenye nilikuwa nafanya ilikuwa nashughulika na hizi kazi zangu hizi time hiyo, lakini wao walikuwa hawajui kusema kweli.
Na katika wale marafiki zako, wewe unahisi kwamba marafiki wana mchango mkubwa kwa mtu kufanikiwa labda kwenye maisha?
Hiyo kabisa, hiyo.
Kivipi?
Hiyo nawawekea kabisa, sababu kama mimi ingekuwa sio marafiki zangu hao, mimi leo singekuwa hapa nilipo mimi. Katika wale marafiki wengi, lakini kuna yule mmoja unaweza sema maybe alikushika zaidi mkono, akakuwa mpaka akakuingiza ile interest kabisa, akakwambia mazee bro, hiki tumeanza mazee, wewe shikilia tu, hiki tunaweza kuja kusaidia. Sasa kuna wale baadhi ya kidogo wenye najua, kuna wengine wale waweza sema maybe mlikuwa hapo, lakini unaweza kuta wanaona ni kama huyu jamaa yes asome, mbona anakuja hapa kunenea, endelee tu na kusoma eh. Lakini kuna yule mmoja anaweza kushika aseme bwana bro mazee jifunze funze hapa hivi, unaweza maliza shule bwana, tukawa pamoja hapa, unaona eh.
Hivyo ulikuwa unaamini kuna siku moja utakuja ufanye kazi?
Kusema kweli wakati huo hata nilikuwa sina fikra hizo. Mimi nilikuwa najua nikishamaliza nitaendeleza masomo yangu nini, nije nifanye shughuli zingine kama udaktari nini. Lakini sasa huku nilijikuta tu yani, jikuta tu interest ilikuja ingia tu, alafu ile kumaliza shule unajua challenges mingi, mara unangoja sijui unaambiwa ngoja kwanza tutafute pesa ndio upelekwe sijui wapi sijui nini. Sasa ile kushikana shikana hivi ndio hivyo interest kaingia kabisa.
Ndoto yako kubwa ilikuwa ukiwa shule ni gani?
Nilikuwa nataka kuwa pilot.
Kwa pilot.
Rubani wa ndege.
Kutoka rubani mpaka
Mpaka jamaa la masofa mazee.
lakini pia hakuna sababu ya kuwa unajutia labda ukitaka mbona mimi
Hamna kabisa. Juu nikiangalia mwenyewe naona sasa hii yani hii ndo kazi yangu, hii ndo hustle yangu yani.
hapa ndo life.
Hapa ndo life mazee, hii ndo maisha. Mimi nishakubali yani sasa hii hata ukiniambia sasa hivi uniajiri, unipe kazi sijui uniambie sijui ya wapi sijui wapi, mimi nitakwambia bro acha nikuletee mtu mwenye anaweza fanyia hiyo kazi, lakini mimi hapa ndipo yani hapa ndo maisha yangu yani, nishajikubali mimi.
Hivi mimi nikitaka kukutoa hapa labda usifanye kazi, niseme acha nimeamua sasa ni kwa ajili mwenyewe. Unafaa vitu gani na gani ambavyo unaweza fanya ukaache kazi?
Hapo tu ni mshahara bro, pesa tu, pesa. Pesa inaweza nifanya maybe nikaacha hapa. Nikuwe mazee unaweza nilipa yani ile pesa ya kuwa naweza sema mazee hapa kweli yani nikilinganisha maybe na hapa chenye napata niseme kweli hapa hivi ile yenye ananiitia huyu jamaa iko na hela zaidi kuliko hii. Na pia hata nikifuata hiyo bado hapa mimi niko na passion yangu najua. Hapo pia itakuwa ngori pia. Labda timing zingine nikuwe naweza pata time kama niyo kazi yenye naweza pata time pia nikuwe nagusa gusa huku naweza sema hapo sawa.
Unapozungumza masuala ya pesa, hii kwa siku tuseme labda unaweka pesa ngapi?
Kusema kweli kazi yetu inanga pesa za siku. Hii inakuanga siku yoyote yani inaweza kuwa mwisho wako wa mwezi yani. Huwezi jua yani, huwezi jua end month yako lini yani. Unaweza kaa tu hivi leo umeamka wasema leo ni kubaya leo, katokea tu mteja mazee akwambie bwana wewe nataka sofa hii na hii na hii. Akakupea deposit nini nini na ndio hivyo tayari. Najua tayari mwisho wa mwezi umeingia huo, unaona
Kwa hivyo si kazi ya kuwa tunasema tunangojea tarehe 5, tarehe 2.
Hamna. Siku yoyote tu inaweza kuwa nini end month.
Hebu uzuri wa hii na uzuri wa kuandikwa kazi na uzuri wa kujiandika mwenyewe kazi uko wapi?
Uzuri wa kujiandika kazi bro, kama unaona kama sasa hii ningekuwa nimeajiriwa sasa hata singekuwa na time ya kuongea na nyinyi hapa. Labda boss angekuwa anasema ah, wazee vipi bwana, nyinyi mwapoteza time tu hapo, mwafanya nini bwana, sijui nini. Lakini sasa juu hii yani sasa hii juu ni mimi mwenyewe, unaona kama sasa hii niko na freedom yangu. Naweza jipangia mwenyewe ile kitu nataka kufanya, time gani yenye naingia, time gani yenye nafanya nini, unaona?
Kweli nachukua mali yangu. So tuanze hapo kabisa, turegee kidogo nyuma.
Aha.
Ukisema sasa ndo acha niamue kufanya kwamba sasa ndo nishamaliza shule. Ya, najua hapo kulikuwa na vitu, baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa uko navyo, ndoto zako mwenyewe kama ulivyosema ulikuwa ndoto yako ni kwa pilot. Ya, lakini ukaona kwamba acha tu nipige hii kazi. Kitu gani ambacho kilikuja kwamba acha niache pilot kidogo niingie kwa hii kazi?
Sema tu maybe tuseme ile mzazi kusita sita ile bado yeye anasema ajipange pange kwanza ndo atafute hela maybe akupeleke mbele uanze kusoma nini, ndo ile kusita sita ile mimi tayari nikawa shaanza kuingia, shaanza kuonaona pesa, shaanza kushikashika pesa ile nini, nikaona tayari nasema maybe acha nimalize hii mwaka hii alafu next year maybe nitaendeleza masomo. Lakini katika ile hali ya kuendelea ile wakuta mazee yani kazi inaendelea vizuri, sasa unakuta ile ndoto yako ile nyingine ulikuwa nayo inabidi uweke aside yani.
Kazi inaendelea vizuri. So hii kazi umesomea ama ni?
Hii kazi kusema ukweli venye nilianza hata sikuisomea. Nilianza tu ile kuiangalia yani ile tu kuona, kufanya, kufunzwa yani, kufunzwa tu direct kutoka kwa workshop ya mtu yani ile wafunzwa fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, unaona. Lakini baadaye baada nimekuja nini ndo kidogo nilikuja ingia nikafanya interior design. Yeah.
So sasa ndo kaisomea sasa kwa kina.
Ndo nikaisomea sasa ile kwa kina sababu ile ishaingia interest. Sasa ile story ya pilot nini yote nikaeka kando sasa.
Okay. Ulichukua muda gani mpaka kuhakikisha kwamba sasa unajiamini kwamba mimi naweza kufanya kitu kama hichi? Ulichukua muda gani kuhakikisha kwamba mimi najiamini kuhakikisha naweza kufanya kitu kama hichi?
Hii mazee nilichukua kama miaka 3 hivi. Nikichanganya maybe mwaka mmoja na nusu nikiwa niko shuleni bado ile kujichanganya changanya, alafu na kama mwaka mmoja na nusu sasa ile baada nimemaliza shule napiga full time. Sasa hii ndo kitu nafanya kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Kitu yako ya kwanza kabisa utengeneze kwa kwamba hii kitu nimeitengeneza na mkono wangu, najua bila kusaidiwa na mtu. Ilikuwa ni nini?
Ilikuwa sofa 7 seater hiyo.
So
Kwa design nyingine mambo mbaya sana, kali kabisa yani.
ulijisikiaje?
Siku hiyo mazee yani nilifurahia sana sababu hata yule client nilimtengenezea baada ile pesa tulikuwa tumeelewana yani kupenda ile kazi, kuona kazi safi nini, alibidi akaniongezea pesa nyingine juu yani ile yani kazi safi, alafu uaminifu pia. Juu ile time ilikuwa tumewekeana ile ilifika yani time hiyo ikawa nimemaliza hata kabla ile time tulielewana yani.
Unajua umekuja kwa hiyo time kidogo ukasema kwamba nataka nikwambie kitu. Wanasemekana mafundi wengi wanakuanga ni waongo sana.
Hiyo mazee ndo challenge yetu hiyo mazee. Kama ni hiyo story hiyo mazee, hiyo ndo tunapitia, hiyo ndo challenge kubwa katika ufundi bana.
Mwanzo ni ukweli nyinyi waongo ama si waongo?
Asa sisi waongo.
Lakini mbona watu wanawaita waongo?
Watu wanatuita waongo sababu ya ile timing. Unakuta saa zingine kwatokea kama maybe client amekupea kazi ile kufanya fanya ile kazi bwana, mwingine naye ana sita sita kutoa pesa nyingine, mwambia maybe niongezee pesa fulani, ana sita sita. Sasa ile kusita sita ile unakuta maybe umepata mwingine tena amekuja ametoa pesa, sasa yule ametoa pesa, ametoa yote, au mwingine ametoa nusu nusu. Sasa unakuta unaangalia unasema sasa nitafanya gani? Sasa nitafanya ile yenye jamaa mmaliza pesa yake. Huyu mwingine anatoa nusu nusu, inabidi nimkabishe kidogo nimalizane na hii, alafu unakuta sasa hapo ndo penye uongo inaingilia. Lakini sisi waongo.
Kwa hivyo si uongo, ni maslahi.
Ni kujiangalia tu ile mazee katika hali yetu sisi wenyewe tujiangalia sisi yani.
Material, twende kwa upande wa material. Tumeona kuna design tofauti tofauti ya material. Hizi mwanzo unazitoa wapi?
Ziko mingi sana. Hizi material mi huwa saa zingine natoa Nairobi, saa zingine natoa Mombasa. Yategemea na client amechagua design gani, material gani. Kuna zenye zapatikana Mombasa na kuna zile Mombasa hazipatikani. Inabidi paka uende usitafute Nairobi ndo kule kuna wide range ya variety ndo unapata kule, sasa ndo ulete huku uje utengeneze.
Kwenye hii ulikuwa unaitengeneza. Hii material ulitoa wapi?
Hii material ilikuwa Mombasa hii. Hii nilipata hapa Mombasa. Kuna duka huwa tuaenda hapo tunanunua.
So katika hizi material umesema kuna design tofauti tofauti.
Kabisa.
Zinakuanga na majina ama nyingi?
Ziko na majina. Ziko na majina
Hebu nataka unitajie kama material tatu tu hivi za haraka haraka
kama tatu. Kuna Molfino, kuna Eleganza na kuna Paris. Hizo tatu hizo material mambo mbaya sana, heavy duty hizo.
Hizo ndo bei yake ziko juu ama ziko chini?
Hapo katika hapo hivyo bei zina vary, unaweza pata ni Eleganza lakini bei yake inaweza kuwa chini kulingana na ile material yenyewe. Lakini sasa sisi tunakuangalia ile bei ya mafundi. Bei ya mafundi huwa mostly tunafanywa almost material zote bei moja. Lakini kuna ile sasa zingine unakuta ndo Za kuwa bei tofauti, maybe ile umeenda na client ama nini, ama ukute material nyingine ni quality zaidi yani kuliko zingine, ndo unapata bei zinapanda hizo.
Unazingatia vitu gani ndio uhakikishe kwamba unanunua material nzuri? Vile vitu ambavyo unafaa kuzingatia ndio uhakikishe kwamba material unanunua ni nzuri kwa kile kitu ambacho unakifanya.
Kwa hapo huwa saa zingine mostly huwa tunaangalia client mwenyewe anataka nini. Kuna kila mtu ako na favorite color yake. Kuna mwingine akikaa hivi anasema mimi nataka, hata kabla aone kitu anakwambia mimi nataka black na blue. Sasa unapata akikwambia vile, inabidi wewe tu chenye utacheza nayo hapo hivyo unamtafutie materials kuna black na blue mixture hiyo.
Kitu gani special ambacho uko nacho cha mtu mwingine ambao hawezi kupata kwa mtu mwingine, lakini akija kwako anapata?
Hapo bro, sasa hapo naona kuna vitu mingi zenyewe, lakini sasa zingine unajua huwezi jipigia debe mwenyewe. Inabidi ungoje wengine wakupigia debe bro.
Kwa sababu mafundi ni wengi, si ndio?
Na mafundi ni wengi kabisa kabisa kabisa.
Hata wewe unajua hivyo. Na kila mmoja ana ujuzi wake. Lakini mbona mimi nisiende kwa mtu mwingine nije kwako?
Hapo sasa mimi mazee vitu natengeneza vitu vingine mambo mbaya sana. Hata ukiangalia wewe mwenyewe kama mwenye anaweza angalia vitu zangu zinatengeneza quality, kama ni mbao mazee natengeneza kitu, sipendi kubambanya yani in short yani. Sipendi stress za kubambanya, napenda kama natengeneza kitu ya uhakika, kitu strong, kitu itadumu. Unapata sasa mwingine hata time pia tuangalia time. Mwingine tukifanya ile tutasema mazee huyu jamaa amesema anataka wiki 2. Mimi niko radhi hata nilale workshop, lakini akishaza wiki 2 bro nimemuondolee kazi.
Na keep time.
Yani keep time yani. Ndio unapata sasa referrals zinakuwa mingi nini, unapata mtu mwambia bwana yule jamaa acheleweshe. Si muongo kama wale mafundi wengine yani, unaona?
Unajua kwa hivyo war time pia na ni vitu ambavyo unafaa kuzingatia.
Time keeping mazee ni muhimu sana bro hapo.
Hiyo ni kitu kinafanya customers wengi wanapotea sana.
Mazee time mazee, client ukimwambia kama wiki 2 kifikia umletee kazi yake maybe wiki ya 3, huyo client mazee hawezi kuletea referral kabisa. Huyo amejua huyu jamaa yani. Yaani hapo mmekosana, hata umpitishe na siku 2, client huwa hawaelewi. Yeye anajua tayari ufundi ni muongo, tayari mnasumbuana, unaona?
Wafanyabiashara ni watu ambao wana lugha nzuri sana kama vile unavyoongea timing, najua hivyo ni vitu ambavyo ninavijua viko kwenye biashara, lakini ikija wakati wa kuvifanya huwa ni ugumu. Kwako wewe ikoje?
Mimi kwangu mimi kama nilivyokuambia hapo awali, mimi niko radhi hata nilale workshop bro. Mimi nachapa kazi. Nimeamua kama ni pesa mazee ni pesa. Na nimepata kazi ndio hii nimepata. Sasa hamna kazi bro. Ukipata kazi mazee unashikilia. Client ndo hao hao. Huyu wa leo nikimtengenezea mmoja, kesho ananiletea kama 6. Sababu huyu mwenye nitamtengenezea ataambia mwingine, mwingine ambie mwingine, ushaona? Sasa unakuta sasa ile hiyo referrals hizo ndo muhimu kwangu. Sasa mimi nikiangalia afu kitu nyingine, mimi na market online. Nikipotezea mwingine leo hapa, nikimchezea, nikifanya nini, nikimkoroga, nimtengeneze kitu sicho, ama nimfanyie kazi yani yenye ni makalasho, ama nikae hivi nipige kazi mazee nimemchelewesha ile time yake, unakuta huyu atacheki aseme huyu jamaa acha nimharibie tu, akiingia kwa social media zangu hizo nini, akipost post pale aseme huyu fundi muongo au nini, ndo mazee ashanichomea hiyo. Sasa kidogo mimi najaribu kuzuilia hapo hivi.
Umezungumza kitu cha biashara kuifanya online. Kwa nini ufanye biashara online? Na wewe ni mtu mkubwa, watu wanajulikana. Kwa nini usiuze tu kama kawaida? Kwa nini ufanye biashara online?
Biashara online ndio iko na wide market bro. Alafu siku hizi watu wameenda digital. Ni ngumu upate mtu mazee anazunguka anazunguka zunguka ataenda kutafuta mafundi. Mtu anatulia zake kwa nyumba mazee anaingia kama ni wapi ana search sofas nini zinaletwa tayari, mtu anaangalia, anaelewana na mtu kabisa, akikuja kama ni pesa ametuma, akikuja anakuja kuchukua mzigo wake. Hiyo time ya sasa kuanza kuzunguka sijui aje hapa sijui nini, siku hizi ndo hakuna hizo. Sasa ukisema ukibaki hapo hivyo utakuwa mbaki nyuma bro. Inabidi udigitalike na watu venye wanaendelea tu hivyo.
Watu wanasema hizi biashara za online wakati mwingine zinakuanga na uongo mwingi. Unaweza ukaagizia kiti kwa picha ni kizuri, lakini kija ukikiona kina utofauti.
Hiyo ndo challenge, lakini sasa unajua kama sisi personally sisi pesa yenyewe tunachukua, hatuchukuangi pesa yote, tunachukua pesa nusu. Saa zingine hata hatuchukui kabisa, tutakutengenezea, tutakuletea, ukishaona umeridhika ndo unatupatia nini, unatupatia pesa yetu.
Mimi nataka uangalie kamera, ongee na mtu ambaye hakuwa labda anaiamini ile biashara kwamba kufanya online inaweza kumsaidia. Nataka umfungue kidogo masikio ajue kwamba online pia unaweza kuuza vitu zako na zikafanya vizuri kama vile unavyozungumzia. Nataka uongee naye.
Sasa mazee, mimi naambia mtu mwenye kwa hapo nje, mwenye ana focus na kufanya biashara, anafanya biashara hii bado analog mazee, bado uko hapo unangojea client wakufuate hapo workshop ama wakutafute wewe. Wewe ndio watafute mazee, it's high time watafute. Kuwatafuta ni wewe uingie online. Online mazee, ukiwa kaa umepost vitu zako nini, siku hizi hiyo ndo fomu yani. Huko mazee kunauza huko. Utapata hata client wa mbali, ukitegemea hapa hapa wewe utaangalia kama uko Likoni, utapata client wa Likoni, ukiwa Bamburi utapata client wa Bamburi. Lakini ukipiga online unaweza pata hata client wa Naivasha na uko Mombasa. Ama ukiwa uko Nairobi ukapata client wa Mombasa, unaona?
So hiyo ndo nini difference ya hii online na kupiga tu hii analog ya kawaida hii.
Kwa hivyo unahisi kwamba online ni nzuri kushinda hii?
Online ni nzuri kuliko analog kabisa yani.
Ya, nafikiri kama umekuwa ukisikiza vizuri, mama umetizama vizuri, najua amekuelezea kitu ambacho ni muhimu sana. So changamoto ni kwako uamue kama utaendelea kufanya biashara online ama utabaki analog. Umesema ni analog hii nyingine.
Analog hiyo nyingine ni analog bro hiyo, maana bado hawajajanjaruka mazee, niende dijitali mazee.
Analog. So tunahamia digital. So wewe unakufikia sasa hii ni mzigo gani wewe unapeleka mzigo mpaka wapi? Ule mbali ambao ushapeleka mzigo wako ni kama wapi?
Bro nimepeleka sana Bungoma, Busia, Kisumu, nimepeleka mpaka Dar es Salaam. Dar es Salaam nimepeleka.
Hawajalalamika labda mbona
Sijawahi pata complaint bro hapo kabisa, sijawahi pata complaint.
sisi tulitaka kitu katuletea sijui kitu gani, vituko.
Hamna bro, hamna bro. Mimi nikisema kitu ni hii ndo hii. Kama najua mazee hii ndo hii, nakwambia ndo hii. Yaani ile kitu umeoda ndo hiyo unapata. Huwezi oda kiti fulani mimi nikuletee kiti nyingine. Kama hii mnayoona hapa hivi. Hii yenyewe ndo ile ile imeodewa hii. Hii mwenye ameoda ni hii ni oda ya mtu tayari.
Hii ni oda ya mtu sasa. So wewe unatengeneza ukiweka kama unatengeneza kama umepewa order.
Ah, mimi natengeneza oda tayari.
So wewe si mtu wa kukaa tu utengeneze alafu nini.
Ah, mimi sitengenezi hivyo. Natengeneza tayari ile oda ya mtu, lakini saa zingine ikikuwa maybe kazi ndo ziko chini chini, hapo ndo naweza sema sasa nimepata free time naweza tengeneza hizo ready made niuze nitulie sasa niziuze. Lakini hivi hivi unakutanga zile changamoto, unakuta huwezi tengeneza yako ya kuweka wakati uko na pressure za watu wengine wanataka zao zitengenezwe, ni washatoa pesa tayari, unaona.
Umesema kuna material tofauti tofauti na bila shaka katika utengenezaji pia wa viti pia kuna design tofauti tofauti.
Ziko design mingi sana.
Yeah. So hebu tuelezee katika hizo design kuna design ngapi za viti ambazo unazitengeneza ama
Design za viti ziko mingi bro. Sasa zingine kuna kama nyingine inaitwa Chesterfield, kuna antique, kuna Majlis, kuna Americano, kuna hizi za zamani siku hizi unajua tutengeneze hizi za zamani. Kuna hizi zaitwa sijui ma butterfly nini, hizo tumeachia wengine. Sisi tunapiga digital hizi sahihi L shape hizi nini, hizi kalikali yani. Ukuta kama hii ni Alibaba hii. Hii tumetengeneza hapa inaitwa Alibaba, inaitwa Alibaba hii.
inaitwa Alibaba. Sasa hizi design unazitoa wapi? Ama ni wewe mwenyewe unakuja na ubunifu unatengeneza?
Hizi design mazee unakuta saa zingine kuna zingine tunatoanga ubunifu, saa zingine unapata maybe umeona picha mahali ukaweka kwa akili ukasema hapa mazee hii sasa mpaka nitengeneze kitu kidogo yenye inafanana ile. Saa zingine tunaangalia design za nje zile ni watu wanatengeneza nje, tutasema pia sisi wacha tuzitengeneze hapa Kenya pia watu wazinunue pia huko.
Hizi material zako hizi zinaendana pia na design ya kitu unatengeneza ama material yote unaweza ukaweka tu?
Tegemea. Hakuna. Kuna design fulani na material fulani, na kama hii imeenda na design yake ni plain plain na brown nini. Yaani hii ikiwa hivi ndio iko sawa. Ukiweka maua maua hii haipendezi kabisa hii. Kila design na material yake.
So umesema inaitwa Alibaba.
Hii inaitwa Alibaba hii.
Hakuna Alimama.
Alimama hakuna bro, hakuna.
Hakuna. Yes, hizi ni kwa baadhi ya story ambazo tulikuwa tunazungumzia na pia kufikia hapo kidogo kuna kitu ambacho umekisoma kutoka na hii biashara. Najua tumeongea mengi, lakini kama umekuwa ukitizama vizuri, najua pia umekujenga kwa njia moja ama nyingine. Story bado ni nyingi, mambo bado ni mengi. Sema nasi, bonga nasi kupitia njia ya mitandao Facebook, Twitter na Instagram @BossTV. Lakini pia wale ambao kidogo wako abroad pale nje Katari ama nchi nyingine fulani, unaweza ukatafuta @www.bosstv.co.ke. YouTube pia tuko, unaweza ukatafuta @BossTV hapo pia. Na kama una chochote unataka kusema nasi, kama unahisi kwamba story yake kidogo inaweza taka anahitaji pongezi, nafasi bado uko nayo. Ukiwa na swali lolote unataka kumuuliza, mimi nakupatia nafasi, niambie moja kwa moja, mimi nitakuwa naipeleka. Mimi nimekwambia Kaka Issa, lakini ukipenda niite Baharia Mpambanaji. Hustle Bora ndio kipindi nakwambia unachokitizama. So ni muda wangu pia tuende mapumziko mafupi kidogo, tupumzike, lakini tukiregea story bado ni nyingi, changamoto zipo. Hizo ni vitu ambavyo tunataka kuziongelea, ni vitu gani unafaa kuzingatia wakati unataka kufungua hii biashara. Hizo ni baadhi ya vitu atakuwa anaenda kutuelezea. So nataka nijitoe kidogo, lakini nikijitoa nataka nikukumbushe kwamba bado tunaweza ukatafuta katika social media zetu handle hapo, sema nasi, uliza chochote. Lakini kwa wale ambao wapenzi wa simu ndogo wanaweza wakatumia nambari ambayo inapita chini ya runinga yako. Sema nami, bonga nami, mimi nitakuwa moja kwa moja nitakuwa nawasilisha kwa Mwakio ambaye leo ndo anatupambia Hustle Bora.